Ipo historia ambayo inaeleza kuwa katika taifa la Kenya kuna viongozi sita wa Mau Mau waliowahi kukamatwa na wakoloni wa Kiingereza na kuwafunga kwa miaka 9 gerezani. Mmoja kati ya hao viongozi wa Mau Mau sita ni huyu Paul Ngei, na leo Best TV tunakwenda kuangaza historia ya mpigania uhuru huyu aliyejitolea maisha yake kwa ajili ya nchi ya Kenya na kumlinda rais wa kwanza wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, wakiwa gerezani. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri na ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Paul Joseph Ngei alizaliwa mnamo Oktoba 18 mwaka wa 1923. Maeneo aliyozaliwa ni Kiima Kimwe pale nchini Kenya. Alikuwa mjukuu wa chifu mkuu wa Masaku. Familia ya kina Paul Ngei ilihama kutoka Kiima Kimwe na kwenda katika makazi mapya katika tarafa ya Kangundo katika kijiji kidogo kiitwacho Mbilini. Hapo ndipo alipoweza kuhamia na ilikuwa mnamo mwaka wa 1929. Wakati huo Paul Ngei akiwa na umri wa miaka 6 tu, kwa maana kwamba alikuwa bado kijana mdogo. Kama ilivyoada kwa kila mtoto mdogo, haki yake ni elimu. Hivyo basi Paul Ngei aliweza kuhudhuria shule ya msingi pale Kangundo kuanzia mwaka wa 1932. Hivyo alisoma shule ya msingi na kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Akapata fursa ya kwenda katika shule ya upili ya Alliance pale katika wilaya ya Kiambu, na baadaye akapata fursa ya kwenda kujiunga na jeshi ambalo liliitwa Kings African Rifles, yani KAR. Aliweza kulitumikia jeshi kwa miaka 4 na baada ya hapo akaenda kuongeza elimu yake katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Alienda kusomea uandishi wa habari. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1948 hadi mwaka wa 1950, kwa maana kwamba alikwenda nchini Uganda katika chuo kikuu cha Makerere akisomea uandishi wa habari kwa miaka 2. Huo ulikuwa ni upande wake wa elimu. Wacha twende upande wa kupigania uhuru wa Kenya. Vuguvugu la kupigania uhuru wa Kenya lilianza kushika hatamu ama lilianza kushika kasi miaka ya 1940, ambapo likaundwa kundi la siri liitwalo Mau Mau. Kundi hilo lilikuwa na makabila mbalimbali, walikuwemo watu kutoka katika kabila la Kikuyu, Wajaluo, Nandis, Wamasai na makabila mbalimbali iliweza kuunda kundi hilo, na kulikuwa na viongozi mbalimbali. Ilipofika mnamo mwaka wa 1950, baada ya Paul Ngei kuweza kumalizana na elimu yake ya uandishi wa habari pale nchini Uganda Makerere, katika chuo kikuu hiko, aliweza kurejea nchini kwao Kenya, na alipofika tu mwaka wa 1950 hiyo hiyo akaweza kujiunga na kundi la wapigania uhuru Mau Mau, ambapo akawa ni miongoni mwa viongozi wakubwa wa Mau Mau, kwa sababu alijiunga akiwa na uzoefu mkubwa wa jeshi, lakini pia akiwa kama mwandishi wa habari professional kabisa. Basi bwana, kama isivyo bahati, aliweza kutumikia kundi la Mau Mau mpaka alipofika mwaka wa 1952, ndipo ambapo General Baring aliweza kutoa oda wakamatwe viongozi wa Mau Mau. Mwaka wa 1952 hiyo Oktoba 20, wakaweza kukamatwa viongozi sita wa Mau Mau, ambapo wengine walifanikiwa kukimbia. Katika orodha ya viongozi hao sita walioweza kukamatwa na jeshi la wakoloni Waingereza waliokuwa wakitawala pale nchini Kenya, alikuwemo Mzee Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia, bila kumsahau Paul Ngei, na yeye alikuwa ni mmoja ya watu ambao waliweza kukamatwa mnamo mwaka wa 1952, wale viongozi sita wa Mau Mau, na Paul Ngei alikuwemo walivyoweza kukamatwa. Baada ya kuweza kukamatwa, walienda kufungwa katika gereza la Lodwar, na ndani ya gereza hilo urafiki wa Jomo Kenyatta pamoja na Paul Ngei ulikuwa maradufu, kwa maana kwamba uliongezeka, kitu ambacho hata pale mlinzi wa gereza alipotaka kumwadhibu Jomo Kenyatta, Paul Ngei aliweza kukinga mwili wake na kuadhibiwa yeye, kisha akaweza kumnyang'anya mlinzi mjeledi, kitu ambacho kilisababisha aweze kupigwa sana. Badala ya kuweza kuadhibiwa mzee Jomo Kenyatta, akaadhibiwa yeye Paul Ngei. Hivyo alikuwa akimpenda sana rafiki yake mzee Jomo Kenyatta. Viongozi hao wa Mau Mau waliweza kufungwa katika magereza mawili tofauti. Walifungwa katika gereza la Lodwar na baadaye wakahamishiwa katika gereza la Loktaung, ambapo mwisho wa siku waliweza kuachiliwa mnamo mwaka wa 1961, ambapo waliweza kufungwa kwa miaka 9. Katika magereza hayo mawili ambayo waliweza kufungwa viongozi wa Mau Mau, walikuwa wakiweza kupanga mipango ni jinsi gani wataweza kuondoa Waingereza pale madarakani. Na mwisho wa siku alipoweza kutoka mwaka 61, ndipo ambapo mipango iliendelea ya kupigania uhuru wa Kenya, na baadaye uhuru wa Kenya ulipatikana mnamo mwaka wa 1963. Kenya ikajipatia uhuru wake na Rais Jomo Kenyatta kupitia tiketi ya chama cha KANU akaingia madarakani na akawa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya. Na hapo Paul Ngei aligombea ubunge eneo la Kangundo kule ambako amekulia na akapita. Aliweza kupita mnamo mwaka wa 1969 na aliweza kukaa madarakani kuanzia mwaka wa 1969 hadi mwaka wa 1990, na alihudumu katika serikali ya Kenyatta kuanzia mnamo mwaka wa 1964 hadi mwaka wa 1978 kama waziri wa baraza la mawaziri. Na baada ya Rais Kenyatta kuondoka madarakani akaingia Rais Moi. Bado aliendelea kushikilia vyeo mbalimbali vya uwaziri mpaka mwaka wa 1990 alipoambiwa kuwa yeye ni mfilisi, ndipo ambapo akaamua kuachana na mambo ya siasa na akajihudhuru ubunge. Paul Ngei, kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho duniani. Na Paul Ngei alifariki Agosti 2004 akiwa na umri wa miaka 81 tu baada ya kuugua kisukari, na kaburi lake lipo pale Mbilini Kangundo, katika eneo ambalo aliweza kutawala kwa miaka 27 kama mbunge. Na mnamo mwaka wa 2016 Rais wa Kenya alizindua sanamu la Paul Ngei katika siku ya Mashujaa. Siku ya Mashujaa pale Kenya ni tarehe 20 Oktoba. Inakumbukwa ile siku ya tarehe 20 Oktoba mwaka wa 1952 ambapo walikamatwa viongozi sita wa Mau Mau. Hivyo basi sanamu la kwake Paul Ngei liliweza kuzinduliwa mwaka wa 2016. Mtazamaji wa Base TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na makala hii inayomhusu mpigania uhuru wa Kenya Paul Ngei.